Palesa, tafadhali ingia kwenye gari.
Sikiliza, sina jambo lolote na wewe wala hao vijana wenyu wa Kizulu. Waambie wale marafiki zako waende zao.
Nafurahi kipenzi. Hawakunituma kuja kukutana na wewe, na pia hatuonani kwa ukaribu, kwa hivyo
Ha, kwa hivyo nafanya nini hapa?
nina habari.
Ongea na kusikiliza.
Binti, nimeshinda nikikwambia hapa si salama. Wajua kama wakituka hapa watatuua hapa, tutauliwa hapa hapa. Ingia kwenye gari, ingia kwenye gari dada. Wewe ni rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu.
Mandisa, nina usingizi, acha kuleta mzaha.
Uko tayari? Sawa. 3, 2, 1. Ongeze. Nimekuwa nikisubiri huu wakati. Nimechoshwa na wewe kutofanya kitu chochote. Wewe wakaa tu na kujifanya kama bibie. Nalazimika kufanya uchafu wote wa hii familia. Kila mara tu mimi hapa nalazimika kuchimba makaburi ya maiti na pia kuosha pesa wanazoiba hawa. Hata pia mimi sasa nimechoka. Songea. Kisha wanasahau waliniomba niwafanyie uchafu wao, wananichukuliaje? Wananichukulia kama kinyesi. Mburute, mburute humu ndani, changamka. Mwangalie. Kila wiki, kila wiki kuna mwili ambao wafaa kuzikwa. Kila wiki kuna pesa zafaa kusafishwa. Na isitoshe na kitu chengine, sina uhakika na hata na usalama wangu. Ninaweza kureza maisha yangu muda wowote.
Tuko mashakani. Kamishna anataka nimtafute mke wake, lakini tunajua kuwa mke wake amelala pale amekufa. Na juu ya hilo, yeye ameniahidi kumtoa Zandile gerezani kama nitampata mke wake. Inamaanisha kwamba ndoto za Zandile kuwahi kutoka gerezani zimetoweka.